Na katika neno ambalo lipo kwenye Biblia yako maneno makubwa mawili. Neno la kwanza tunaliangalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 17. Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, utamiliki mlango wa adui zako, utamiliki mlango wa adui zako. Haleluya! Neno la pili, Mwanzo 26 mstari wa 13. Biblia inasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana, hata akawa mkuu sana, hata akawa mkuu sana. Nayothi inakwenda kuwa mahali pa kutengeneza wakuu. Nayothi inakwenda kuwa chuo cha kutengeneza wakuu. Nayothi inakwenda kuwa chuo cha kuwafanya watu kuwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hatujifurahishi. Tuliingia maombi ya kutosha na Bwana akajitumikia. Hapa hakuna vitambaa, hakuna mafuta upako, hakuna viberiti vya upako, hakuna keki za upako. Kuna neno la Kristo ambalo liko hai kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumeona haya maneno makubwa mawili. Mungu ameachilia neno hili sio kwa kujifurahisha, ni neno ambalo likamate sawasawa, kwa sababu ukilikamata sawasawa litaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Ipo sababu ambayo Mungu ameachilia au ameachilia matokeo makubwa na kustawi zaidi kwetu kimwili na kiroho, na tutachambua kimwili tunastawije, kiroho tunastawije. Kwanza, kuna watu ambao ama watumishi ambao Mungu aliwafanya wakubwa, Mungu aliwakuza kutoka kwenye udogo wao mpaka wakawa wakubwa. Tutaangalia watu takribani kama watano. Mtu wa kwanza tunamwona aitwaye Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 23 mpaka 28. Huyu ni Yusufu. Akafanyika kiongozi mkubwa baada ya kupita madhila mengi, baada ya kupita katika changamoto nyingi, baada ya kupita kwenye mambo mengi ambayo hizo changamoto kwake yeye zilikuwa ni kama kipitisho, lakini utukufu wa mwisho wa Mungu ukaonekana kwake. Mtu wa pili ni Mfalme Daudi. Tunamuona katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 11 mpaka 23. Mtu wa tatu tunamuona binti mmoja aitwaye Esther. Habari za Esther tunazipata kitabu cha Esther sura ya pili mstari wa 17, halafu utasoma sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9, halafu utasoma sura ya 4 mstari wa 13 hadi 14. Lakini mtumishi wa nne anaitwa Danieli. Tunapata habari zake kutoka Danieli sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Mtu wa tano tunamwangalia Mtume Paulo. Habari zake tunazipata kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 13. Sasa haya matokeo nimekuambia kwamba yapo katika nafasi mbili, nafasi ya kimwili na kiroho. Tunaanza na nafasi ya kimwili. Ukiwa na matokeo makubwa kimwili, kuna kuwezesha kujenga ujasiri na heshima. Twende tuangalie Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Jambo la pili, kuleta mabadiliko chanya. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Lakini jambo la tatu la kimwili, kufungua fursa mpya. Matokeo makubwa yanafungua fursa mpya. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Hiyo ilikuwa namba 3. Namba 4, kutimiza malengo na ndoto. Isaya 40 mstari wa 31. Hali ya kiroho. Kuwa na matokeo makubwa kuna maana kubwa sana kiroho. Jambo la kwanza, kumtukuza Mungu. Mafanikio yetu yawe sehemu ya kumtukuza Mungu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari ule wa 18. Jambo la pili, kuwa njia ya baraka kwa wengine. Mafanikio yetu yawe baraka kwa wengine. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10. Lakini jambo la tatu, kujenga imani na uvumilivu. Yeremia 17 mstari wa 7. 2025 mwaka wangu wa matokeo makubwa na kustawi kwa upeo wa kimataifa. Amina. Mungu alibariki neno lake. Simama tuombe pamoja.